Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, kama desturi tunaendelea kuzungumza baadhi ya hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh. Anasema Sheikh Sha'rawi, saadatuka fi yadillah fala sadiqun yanzi'uha wala ma'shuqun yumazziquha wala qaribun yatahakkamu biha faanta lam tukhlaq liajlihim. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema saadatuka fi yadillah fala sadiqun yanzi'uha wala ma'shuqun yumazziquha wala qaribun yatahakkamu biha faanta lam tukhlaq liajlihim. Na maneno haya ni kwamba saadatuka fi yadillah, furaha yako yote iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anakupangia furaha yako katika maisha haya na maisha ya baadaye. Yeye aliyekuumba, yeye anakuambia, anakuumbia pamoja na wewe furaha yako, taabu zako, shida zako, kila kitu katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima ile alaka baina yako wewe na Mola wako aliyekuumba iwe aina ya kumridhisha daima, ili kutokana na radhi zake akupe furaha yake. Kama utakuwa katika hali hii daima ya kumridhisha Allah kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha makatazo yake, basi ujue kwamba anakupangia raha zako zote za starehe zako unazostahiki kupata. Unajua binadamu wengi wanaathirika na watu wanaokuwa nao, relation baina ya mtu na marafiki, baina ya mtu na partner wake, mwanamume na mkewe, mke na mumewe. Kwa hivyo kuna watu wenye kuleta taathira kubwa katika maisha ya watu wengineo. Wa kwanza ni sadiq. Sadiki, rafiki ambaye anapenda kukontrol wewe, kusikiza amri zake tu. Kwa hivyo ikiwa watu aina hiyo wanaoendekeza marafiki sana, wakawa na control mpaka katika maisha yao ya hasa personal life, sadiki anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa sababu ya kukutia katika huzuni kubwa na kukuondoshea raha zako. Lakini Sheikh Sha'rawi anasema kama utakuwa na alaka nzuri na unajua kwamba furaha yako katika mikono ya Allah, basi hakuna la sadiqi yanzi'uha, hakuna rafiki yoyote anaweza kuing'oa furaha ile katika moyo wako. Mwenyezi Mungu anakuhifadhi. Yanzi'u, nazi' manake kung'oa, kuvuta kwa nguvu, kuitoa katika moyo wako ukawa huna furaha. La, hakuna sadiq, la sadiq yanzi'uha wala ma'shuqun yumazziquha, wala hakuna yule mpendwa, yule umpendaye. Kuna watu wengine wakipenda, basi yale mapenzi yanapokuja yakavunjika, basi kama kwamba ule moyo wake umeraruliwa raruliwa, umechanwa chanwa, anakuwa mtu hajijui. Akishapenda mapenzi ya head over heels in love, ikawa hajijui, hasikii, hatambui, haoni mapenzi haya. Huyu maashuq, huyu ule maashki na kumpenda huyu, ikawa ndio sababu ya kukuharibia life yako yote, ukawa unakwenda kama ndazimu njiani. La wallahi, relation yako ukijenga vizuri na Mola wako, basi utaona hakuna kupendwa zaidi kama Allah. Mapenzi yote yanakuja haya ni mitihani tu kwako. Kwa watu ambao wameacha mapenzi yote kwa yule anayempenda maashuq, halafu yule ghafla kamwacha mkono, hapo ndo unapoona watu wanaathirika kutokana na mtu kuachwa na mkewe au mwanamke kuachwa na mumewe, ikawa anapotea mtu.
Kwa sababu hamna Allah katika moyo wake, hakuna yale mapenzi ya Allah. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu una hakika na mwenye kupangia starehe zako, hakuna maashuq wala maashuq yumaziqwa. Yumazik kama kuchukua karatasi ukaichana au kitambaa. Kwa hivyo kama huu moyo unavyochanwa na kuraruliwa na kupasuliwa, kwa hivyo unakuwa na broken heart, moyo uliovunjika. Sio maashuka na kufanya hivyo. Tengeneza relation yako na Allah. Wala qaribun yatahakamu biha, wala huna mtu aliyekuwa close na wewe, karibu na wewe, ikiwa jamaa, ikiwa kaka, ikiwa rafiki, ikiwa yeyote yule aliyekuwa karibu na wewe, anayecheza na maisha yako, anayepeleka anavyotaka yeye. La, wallahi, mjali Allah tu mwenye kupeleka maisha yako kwa mujibu atakavyo wewe. Kwa hivyo hakuna karibun yatahakamu, mwenye kutahakam na kukucontrol wewe na kuendesha anavyotaka yeye, ikawa yeye ndio sababu ya kukuharibia furaha yako. La, ujue kwamba ikiwa sadiq au maashuq au karibu au aina tatu waliotajwa hapo juu na wengineo na wengineo, wote hawa wote hawawezi kabisa kuwa na athari yote juu ya furaha yako. Anasema Sha'rawi, fa anta lam tukhlaq liajlihim, wewe hujaumbwa kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa purpose zake, kwa malengo fulani, kama unatekeleza, anakutengenezea yote, furaha yote katika watu wote waliokuwa baina yao, ikiwa rafiki, ikiwa mpenzi wako, ikiwa jamaa yako, ikiwa mtu ambaye anaweza kucontrol, Mwenyezi Mungu anakupangia kwa sababu wewe umeumbwa liajlillah. Na kwa hivyo Allah madhali umempa kila kitu chako, umemtegemea yeye, ukatawakal kwake, basi yeye ndio atakupangia saadatuka inshallah fi dunya wal akhirah.